Sogea hapa, sogea hapa tuzungumze vizuri.
Ngoja mimi niondoke kazini.
Sogea. Ah, kidogo tu tuone.
Kwa sababu gani?
Sawa, unasema kwamba
Huwezi kusema Ateba sio striker.
Mtazame pale angalau kidogo kuona.
Ateba unawezaje kusema sio striker wakati kafunga goli 13?
Kwa unasema Ateba striker mzuri.
Ni striker mzuri bwana.
Sasa unasikia?
Blaza, sawa. Mimi sijakataa kwamba sio striker. Sawa. Ile ni striker. Lakini sio striker ambaye anahitajika kwenye timu kama ya Simba. Sawa. Uhalisia kabisa wewe weka na striker sawa. Ana goli 13, ana penalty kibao. Alafu unakuja kufananisha na Yanga ambayo ina Clement Mzize ambaye yeye hana penalty hata moja na migoli kibao. Sasa unakuja kusema na striker.
Vipi kaka hapo ana hoja hapo kwamba kidogo magoli ya penalty mengi.
Hivi hiyo penalty inapatikana vipi? Kama sio katika nani movement za kwenda kufunga hilo goli.
Kwa hiyo sio hoja.
Hiyo sio hoja, kwa sababu kama lingekuwa goli la penalty sio goli, basi Simba ingekuwa katika zile penalty, basi wasingekuwa wanapata matokeo.
Kama una point. Au kama nimemuelewa kidogo. Alafu kwani unajua umeponda kidogo naweza kwani hivi pale Yanga ukimtoa Mzize kuna Dube tena. Hivi kuna mshambuliaji mwingine ambaye kama Ateba.
Sasa hujamuona huyu? Ngoja nionyeshe kidogo. Hapa Ecua.
Nani aje? Ah, Ecua.
Hujamuona?
Ecua ni balaa yule.
Hujamuona?
Mimi sijamuona akicheza, siona ile ubalaa. Siku ile
Sasa yani mashine zilizoshuka wenyewe anajiuliza, hamna mbovu, sawa? Hamna mbovu. Wenyewe akiangalia anajua kabisa mimi hapa kutoka Mungu nisaidie. Yaani wale walikula juzi wamekula mbili, wamekimbia kimbia wewe wameruka ruka mbili wamekula. Sasa hivi nakuhakikishia uwanjani hawaji kabisa. Yaani uwanjani wakijanga wa jamii amekula tano hawarudi tena. Lazima waache ndala.
Haya sawa. Sawa, hiyo umeona kama vile kidogo bro, mambo vipi?
Yeah, fresh.
Wewe ndugu yangu.
Fresh.
Mbona kama umepenya penya hivi, umepenya kama Yanga. Yanga wakati mambo yanaendelea akapenya, akaweka milioni 100. Na kama ghafla umepenya wewe.
Milioni 100 wapi? 100 wapi?
Si Yanga alipenya ile, akajipenyeza.
Ah, si wamechangia CCM. Wametoa hongo yani ili mambo yao yaende salama.
Hapo Simba eh?
Mimi sio Simba, mimi binadamu.
Shabiki wa Simba.
Hapo ndo umenyosha maneno.
Sawa, sasa hebu tuzungumze kidogo. Inatajwa kwamba Simba wanasema wataenda kumwaga Jonas Gerard Mkude pamoja na John Bocco baada ya kuwa wametoka Mkude ametoka si Yanga then hivyo, lakini kwa maana mchezaji wenu nahodha wenu aliyekaa pia muda mrefu Mohamed Zimbwe yeye haagwi. Wewe unaona hii ni sawa?
Ndo desturi yetu. Mchezaji akiondoka vizuri basi tunaaga kwa uzuri. Sasa
Au na Zimbwe anasubiria mpaka atoke Yanga?
Zimbwe hatuwezi kumwaga sababu sasa hivi yuko tayari kwa upinzani bado. Sawa? Na wao hawawezi kukubali kumwachia Zimbwe aje pale ili tumwage. Hawezi kubali. Kwa hiyo
Ila akiondoka Yanga tamwaga.
swala la kuondoka Yanga hatujajua kama ataondoka lini. Ingekuwa ameondoka labda kwa sasa hivi kama alivyoondoka kina Mkude, kwa sababu muda bado upo karibu, tungemwaga, haina shida.
Okay.
Sisi hatunaga shida.
Sio kama mnagubu hivi, kwani mkimwaga mchezaji kuna shida gani?
Yaani sisi watu wa Simba tunaga hiyo nini la kukunja roho. Haya mambo nao upande wa pili.
Okay.
Sisi tuko fresh kabisa.
Sawa. Sasa unaona
Ndio maana hata mambo yetu yanaenda.
mambo miaka 4.
Mambo yetu yanaenda. Kufanyaje? Kwa sisi tulichukua mara ngapi? Sisi tulichukua mara ngapi?
Kwa mambo yenu yanaenda.
Hakuna jipya. Ningekuwa kama ametuzidi kweli, lakini mara nne sisi tumeshachukua mara nne. Na tupige kelele na tuweke mabango.
Wale mabingwa wa kihistoria wenyewe. Anasema wale mabingwa wa kihistoria.
Kihistoria kivipi?
Wale mabingwa mara nyingi wa ligi.
Mara nyingi sio wamechukua hizi za mababu huko, hatukuwepo, hatujui. Na ligi gani ilikuwa wanacheza? Tukisema mara nyingi walichukua ligi gani?
Hilo nalo swali.
Ligi gani nilisema?
Ah bana, hebu tumalize kidogo na huyu Neo Maema. Anasema bana zile raha za Mamelodi zinahamia Msimbazi.
Sasa huyu huwezi kumuongelea. Kila mtu anamjua na kila mtu anasha kumuona anacheza. Wewe hujawahi kumuona Neo Maema?
Wanasema toka 2021 huko anze.
Kuanzia timu ya taifa, vilabu na kucheza, hujawahi kumuona?
Anasema klabu ya kwa timu ya taifa anacheza sijui timu ya tatu huko.
Timu ya tatu, timu ya taifa umemuona amecheza, timu ya taifa timu ya tatu vipi? Mashindano ya CHAN umemuona? Hawajacheza.
Ulimsikia yule rais wa shirikisho la soka Afrika Kusini, Danny Jordaan, alisema kwenye michuano ya CHAN wameleta kikosi cha tatu.
Kituo cha tatu kimefanyaje? Alafu kimekuja wapi? Kimefika wapi? Hii timu nyinyi timu yenu ambayo mmeweka kikosi cha kwanza wamefika wapi na wao wamefika wapi?
Sasa sisi sio sisi, hao ni wao. Huyo ni rais wao wa shirikisho amesema wameleta kikosi cha tatu. Kwa hiyo yule Neo Maema ni kikosi cha tatu.
Sawa, lakini kwenye ubora,
Kwani yule ni bora kuliko
kwenye ubora yani kikosi cha tatu sawa, ubora wao unakuwaje? Na sisi
sasa tumefika robo wenyewe hajafika.
hawajafika.
Inakuwaje sasa hapo? Nyinyi mmefika robo, mmefika wapi? Robo mmefika nyinyi? Iko wapi robo mwingia?
Sisi tumefika robo, sisi tumeondolewa robo.
Ama ndo robo mmefika, mjacheza mechi yenyewe robo ndio mmeingia mmetolewa.
Sasa ndio tumecheza.
Tukisema mmefika robo, tuweke mbele mbele. Yaani mnakuwa kama yaani nani mtangazaji mnakuwa kama watu wa Yanga yani. Maana watu wa Yanga.
Ah, tafadhali bwana.
Maana watu wa Yanga ndio desturi yao hiyo.
Kwani watu wa Yanga wakoje?
Tumefika sehemu fulani, mmefika wapi? Ndio maana sisi watu wa Simba hatunaga hii mambo ya kulopolopo. Sisi sasa hivi tunasubiria kwenye pichi ndio tutajua nani bora.
Sasa watani wako wanacheza pia na Bandari ya Kenya ile.
Hata wakicheza na nani na makontena watajua wao.
Ile ni kipimo kizuri kweli?
Wao watajua wao. Wao wameona kipimo sahihi. Sisi siwezi kuwaambia bwana wacheze na nani. Wao wameamua kucheza na Bandari, hata wakicheza na makontena watajua wao.
Wewe una shida.
Sisi hatuna shida.
Sio miongoni kati ya shida zako.
Yaani hata Simba ukisema tunacheza na Coastal Union mimi nitaona yuko sawa tu.
Hata mkicheza na Coastal.
Eh.
Yaani mjipime na Coastal kwa ajili ya kwenda kimataifa.
Haina shida. Kwani sisi tunacheza kwa mataifa tu, sisi tunacheza kwa ajili ya mashindano yote. Lakini zaidi zaidi ni kimataifa.
Basi sawa. Na
wao wanasajili timu kwa ajili ya kumfunga Simba.
Nani?
Basi. Upande wa pili.
Sina kuchukua makombe.
Alikuwa anaonyesha mshaona unasikia. Hatuleti hawaleti simu. Tumemsikia alikuwa anasema hapa. Hawaleti simu
Njoo kutumalizie pia ndugu yangu wakati uje hapa tumalize kidogo. Tukae kwa hapa. Huyu anasema
Finali ya shirikisho tulikuwa tumesajili kwa ajili ya Simba.
Kwanza hilo swali lako, hebu rudia kwanza. Unasema?
Anavyosema kwamba tunasajili kwa ajili ya kumfunga Simba. Je, tulivyofika finali ya kombe la shirikisho ilikuwa ni Simba kule?
Eti ajibu.
Msimu gani ulikuwa?
Si Yanga.
Msimu gani huo? Huenda hiyo msimu juzi. Msimu jana uliishia wapi?